Makofi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Kingston Irongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja kuwaelekeza kwa matangazo tulio nayo siku ya leo, tukianzia na wenye kikundi cha sifa na kuabudu. Wanatoa shukurani zao kwa sababu ya vile mlijitolea last Sunday, mlikuwa watu walikubali kuhudhuria na kushikania pamoja. Mungu awabariki sana. Hiyo ingine tunatangaziwa kuhusu confirmation na adult baptism ile yenye itafanyika tarehe 2 mwezi ujao na itafanyika saa 11. Watoto wachanga kubatizwa pia tukumbuke itakuwa Disemba tarehe 4 na itafanyika ibada ya Kikuyu kiisha. Vile vile tukumbuke kwa wale wazazi wako na watoto wachanga wa kubatizwa watakutana na Erodas tarehe 23 mwezi huu na itafanyika saa 11. Pastoral session pia itakuwa tarehe 10 mwezi ujao na itafanyika saa 3 asubuhi. Class program nayo itafanyika mwaka ujao, itakuwa Januari tarehe 9 na itaenda mpaka tarehe 20. Pia leo tukumbuke ni siku yetu ya kutoa tithe. Women's Guild wametuandalia seminar ya wale wasichana wanamaliza class 8 na itafanyika mwezi ujao kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9. Charges ikiwa 1,200. Kwa maelezo zaidi unaweza hudhuria kwa meza yao pale kwa canopy. Harvest Sunday kama vile tumetangaziwa na mchungaji itafanyika tarehe 27 mwezi huu. Tukumbuke kuombea ufanisi wa hiyo siku. Wanayouth pia wanatutangazia wamepanga retreat ya kwenda Mombasa, itaanzia tarehe 28 mwezi ujao hadi tarehe 2 Januari. Kujiandikisha ni 5,000 na pesa yote ina cost 12,000. Unaweza pia tembelea meza yao pale kwa canopy. Widows na widowers watakuwa na fellowship yao mwezi huu tarehe 27 baada ya ibada ya Kikuyu. Leo pia tukumbuke tuko na ndio tuna support elder wetu Gatimo kwa sababu ya ile tumekuwa tukitangaziwa. Tulifanya hivyo Igiri service, tutafanya Kikuyu service na pia Kiswahili service. Botera East District watakuwa na mkutano wao wa maombi leo kwa Wajomo, itakuwa saa 11, itakuwa saa 10, sio kama vile mlikuwa mmetangaziwa hapo mbeleni. Vile vile kikundi cha security wanatukumbusha pale kwa gate vile tunaelekezwa na wale askari, tukubaliane na wao kwa ufanisi wa kanisa letu na pia kwa security yetu. Na tukumbuke pia pale kwa stage watu tumekuwa tukitumia entrance kama stage, lakini tunaomba tuwe tukitumia stage yenyewe. Ni kuamua tu na Mungu atatubariki. Na vile vile wanasema ama wanatuuliza, ukipata kitu chochote hapa kanisani ambaye unaona inaweza kosa alarm, unaweza iza julisha hasa yule aliye karibu na wewe, ama unaweza ripoti pale kwa information desk, ama hata mtu unaweza kuwa unashuku mtu umekaa karibu na yeye, ama umenotice kitu yenye si ya kawaida, unaweza fanya hivyo. Wanatuagiza hivyo na Mungu atatubariki. Isiri section 3 West watakuwa na mkutano wao wa maombi wa kila mwezi Sunday inayokuja tarehe 20, na itafanyika baada ya ibada ya Kiswahili. Wana PCMF pia wanatukumbusha kuna ile mpango wametuwekea ya rite of passage, nayo itafanyika mwezi wa Disemba, na kwa maelezo zaidi pia tunaweza pitia kwa ile meza yao.
Kumbuke pia Sunday inayokuja tuko na Holy Communion, ibada ya Kiingereza itaanza saa 2, na tukumbuke pia ibada ya Kiswahili na Kikuyu pamoja 11:45. Pia tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Tuko na tangazo la kifo. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunawatangazia kifo cha Elder Stanley Gathungu Kiohi, na mikutano ya maombi inafanyika hapa kanisani kila siku saa 12, na pia pale kwao nyumbani kuna mikutano inaendelea kila siku kuanzia saa 11. Ibada ya mazishi itafanyika hapa kanisani Alhamisi inayokuja itakuwa ni tarehe 17 mwezi huu na itaanza saa 3:30, na kutoka hapo pia tutafuata kwa mazishi pale zile cemetery zinakuwaga pale Torch Church pale Kikuyu, na tutabarikiwa. Na kwa tutaomba tusimame ndio mchungaji aombe na familia, na after mchungaji kuomba kuna watu wawili watasimama, mmoja mwenye ataanza ni wa youth na huyo mwenye atafuata ni wa PCMF.
The late Elder Stanley Gathungu Kiohi ni mzee wa kanisa ambaye alitumika katika kanisa hili na parokia ya Bahati. So in a moment of silence itakuwa ni vizuri tukumbuke hiyo familia, Bwana watende mema. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ulibariki familia ya the late Elder Stanley Gathungu Kiohi kwa njia ya kumpeana katika hiyo jamii. Miaka hiyo yote amekuwa hapo, umekuwa mwema kwake, umewaongoza, umewatenda mema. Kisha Bwana, kwa sababu ya kwa njia ya kumwokoa, ukampeana kwetu kama kanisa na ukamuita hata katika huduma, na amehudumu katika district tofauti na hata vikundi tofauti tofauti. Tunakushukuru sana kwa huduma yake na kwa siku ambazo amekuwa pamoja nasi. Tunakabidhi familia yake mikononi mwako tukiwanenea amani na neema yako iwatoshe wakati huu na katika mipangilio yote ambayo imewekwa ili tuweze kumpumzisha siku ya Alhamisi, twaomba baraka zako ziwe nasi. District ya Uhuru 4, mahali ambapo alikuwa akihudumu siku zake za mwisho, twaombea amani yako na baraka zako. Na katika vikundi vyote Christian Education na vingine pia twawanenea amani yako na neema yako. Na sote ambao pia tulikuwa marafiki wake, majirani na kanisa lote, kwa sababu alitumika, twaomba amani yako na baraka na neema. Pia kama jinsi ambavyo tumepanga ya kwamba leo kutakuwa na fundraising, twaomba Bwana uifanikishe ili mikakati yote ambayo imewekwa iweze kuendelea vizuri na kukamilika. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Nitauliza tusiketi, tuendelee kusimama hivyo. Na tuna familia mbili ambazo zimetoa shukrani. Familia ya kwanza ni ya Mr. Githinji wa Greenfields District ambao wanashukuru kwa sababu tulisimama nao wakati mama mzazi aliitwa apumzike. Tuko na familia ya Elder Githui, not Elder Githui but Elder Lucy Muthui, na pia nao wanashukuru kwa jinsi ambavyo tulivyosimama nao wakati baba aliitwa apumzike, na nitauliza Elder Lucy na jamii yao wakaribie ili tuweze kuomba nao tukishukuru, na bahasha zao zote za shukrani ziko hapa. The rest of the family members, if yes, I can see they are coming. What shall I render To Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Na tuombe. Kwa uhakika twauliza tukurudishie nini ewe Bwana kwa ukarimu wako wote uliotutendea, na hasa kwa jamii hizi mbili, familia ya Mr. na Mrs. Githinji na familia ya Elder Lucy Muthui, ambao umeendelea kuwalinda, umewahifadhi, umewapanguza machozi, umewapa amani. Tuomba Bwana ukubali na upokee sadaka hizi zao za shukrani. Na kama jinsi ambavyo umetembea nao, twawakabidhi mikononi mwako ili uendelee kuwafariji, uendelee kuwashika na mkono wako na uwasaidie katika safari hii mpya ambayo wameianza, safari bila mzazi. Na tuna imani kwa sababu umesaidia wengi, utasaidia hizi jamii kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Twawakabidhi mikononi mwako tukiwanenea baraka, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Thank you. God bless you. Grace and peace.
Mwakilishi wa youth.
Bwana Yesu asifiwe kanisa, asifiwe tena. Naitwa Wambui Ngunyi, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama ambavyo tumetangaziwa, wanarika tumepanga retreat kwenda Mombasa, Milele Beach Hotel from 28 December mpaka 2nd January, na tunawasihi kama wazazi wetu mtu support kama mko na wanarika nyumbani ama teens ambao bado wako shule, tunawasihi kwa unyenyekevu, tafadhali wasapotini, walipieni. Tungetaka kuenda huko Mombasa tufunge mwaka vizuri. Tumeevangelize, tumeenda mission, tumeomba, tumefanya mambo mengi, and so sasa tunataka kufunga mwaka vizuri, na kwa hivyo tunawasihi kama wazazi wetu, tafadhali mtu support, supportini wanarika wenyu ambao wako nyumbani, probably wako university ama college bado hawajapata kazi, ama pia teenies, tunawaomba kwa unyenyekevu tusupportini. Registration ni 5000 na tutakuwa pale kwa canopy desk tukiwasubiri. Milele Beach Hotel washatutumia invoice, they're expecting a booking to be done on Tuesday. Kwa hivyo tunawasihi tafadhali tusupportini watoto wetu, si ndio? Tuende Mombasa tufunge mwaka in style, na Mungu awabariki. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Irungu Mwariri, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nilikuwa nataka kurudisha shukurani zetu kutoka kwa PCMF. Last week was our mission week na tumefurahi sana kwa sababu ya ile support mlikuwa nayo. Na nimekuja kusoma shukrani zetu, wazee wa kanisa, Reverend na nyinyi wote, asanteni sana. So thank you to church congregation. The PCMF team would like to use this opportunity to express our sincere gratitude to every one of you for getting together and assisting at the PCMF Mission Week. We were overjoyed to see so many of you show up with your gifts for the PCMF mission. We are pleased to inform you that we have met our mission and the focus of PCMF will proceed. We have been able to see God's palm at play.
We will eternally thankful for your affection, generosity, and service. After all, you disclosed that goodness and affection are the real foundations of this church. Just may Lord's graciousness be with you. Thank you and God bless you. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kaloleni Makongeni District tunakumbushwa mkutano wao baada ya hii ibada, na tukumbuke fundraising ya Elder Kiohi pale Youth Church itaanza after Kikuyu service. Na ningetaka pia kutambua uwepo wa Elder mwenye tumekuwa naye hapa miaka nyingi ambaye anaitwa Elder Ruiz. Naweza kuuliza usimame usalimie watu. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe.